Hilo litaongelewa. Mshirika mwingine akifanya dhambi kidedea, wa kwako linaongelewa. Na leo ndio kuna makanisa mengi yalivyo, akifanya shemasi linaongelewa. Tunaelewana? Soloisti akimpa mimba mwanakwaya linaongelewa. Kiongozi wa vyombo akizini linaongelewa. Ila akifanya mshirika wa kawaida linasema na maiki, anatengwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mwingine akifanya ni baya, amevunja amri, ameenda kinyume na maelekezo, tunamsimamisha, tunasema unamwona huyu akae viti vya nyuma, afai yeye au afukuzwe, afukuzwe. Ila akifanya kiongozi wa kanisa, mzee wa kanisa, linaongelewa. Tumeelewana sasa? Akifanya mzee wa kanisa tunalifumba. Kwa hiyo ulipomwona mzinzi ulishirikiana na wazinzi, ulikuwa radhi na mwizi. Sasa hapo unaona kabisa kwamba kitendo kile wewe mbinguni ukanyagi. Usije ukajiona kwamba wewe uko sawa, wewe unamwabudu Mungu, unashika amri, unaabudu, unasali, sijui unafanyaje kanisani, unawahi, ila haya mambo umeyafumbia macho, mbingu zinakuhesabu wewe ni miongoni mwao. Hiyo ni ya kwanza. Hiyo ni ya kwanza. Amina hapo hakuna. Wewe ni mama kiongozi wa kanisa, umegundua kijana fulani ni mzinzi, ukaficha, ukamwambia mchungaji, kwa sababu ukimwambia mchungaji unamjua, ukanyamaza. Sikiliza, wewe mbingu zinakuhesabu kwamba kile kitendo unakifanya. Sikiliza nikwambie, katika ulimwengu wa roho kitendo usichokipenda wewe hutakubali kifanyike kwa watu wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yaani kwa hivi, mtu ambaye ana karoho ka uzinzi ndani, ila hata kama yeye ameokoka akasema, lakini unajua ile swala hata ingekuwa ni mimi lingenishinda. Kwa hiyo maana yake ni kwamba yeye mwenyewe anashirikiana na kile kitendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Narudi kwenye serikali. Umepewa madhabahu, umepewa jamii uiongoze. Wewe uko vizuri, umeokoka, unamshika Mungu. Ila katika nchi kumejaa mahanisi, kumejaa wachawi. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 5. Nataka twende na 12 ipo. Nataka hiyo 7, hiyo 7:5. Leo viongozi wengi wanadanganya watu kwamba ni watakatifu. Nchi imejaa mashoga, nchi imejaa rushwa, nchi imejaa uchafu, nchi imejaa wachawi, imejaa waganga. Anasimamia kikundi cha waganga, anasimamia kikundi cha wachawi. Sikiliza nikwambie, Mungu wa Israeli anayemjua hawezi kukubaliana na ujinga huo. Soma hapo bwana.
Kumbukumbu ya Torati 7:5.
Ndio.
Lakini watendeni hivi, zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga.
Watendeni hivi. Zivunjeni madhabahu zao. Zibomosheni nguzo zao. Yakateni maashera yao. Teketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Mfalme alikuwa anaambiwa, kama wewe umeamua kuwa kiongozi wa nchi na unataka unipendeze mimi, wewe mfalme, ya haya lazima uyatende. Anasema yasiwepo maashera, zisiwepo mahala pao pa juu, vunja bomoa madhabahu zao, angusha maashera yao, haribu mahala pao pa juu, vunja misingi, haribu kila namna ya nguzo. Ukishamaliza hapo, hakikisha mahandisi wote umeondoa, wachawi, waganga. Tukitoka hapo twende Kumbukumbu la Torati 18:10. Wa serikali wataenda motoni kwa sababu Mungu hata wahesabu watakatifu. Wewe ni mtakatifu alafu unazuia. Yani kwa mfano wewe tuseme ni waziri wa kilimo, wewe ni mtakatifu, lakini umejua kwamba kuna kiongozi wako au katibu wa wizara ana nyavu bandia, ana nyavu haramu, yeye ndiye anayeuza, ukanyamaza kwa sababu ni katibu mkuu. Mbingu zinakuhesabu wewe ni miongoni mwao kwa jina la Yesu.
Amen.
Soma hiyo uone.
Kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto,
Asipatikane mtu ampitishaye binti yake au mwanaye katika moto.
wala asionekane mtu atazamaye bao,
Asipatikane mtu atazamaye bao,
wala mtu atazamaye nyakati mbaya,
wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala mshiri.
wala mwenye kubashiri, wala mshairi,
Sasa endelea, shuka hapo chini, naendelea.
wala mtu arogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu
Wala mtu arogaye kwa kupiga mafundo, apandishaye pepo, ndio, wala mchawi, wala mtu ambaye wapo.
apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu.
Sasa haya ni maagizo ambayo anapewa kiongozi akishakuwa kiongozi wa kundi. Maana unapokuwa kiongozi wa kundi, kwanza wewe mwenyewe mtakatifu.
Simamia haya. Kuna ya kwako kama wewe na kuna ya kundi kama kundi. Na ndio maana nasema alivyo mchungaji ndivyo atakavyokuwa waumini wake. Kama wewe ni mzinzi, utaachilia roho ya uzinzi kwenye kundi, kwa sababu utakemea uzinzi. Kama wewe ni mwizi, utatengeneza kikundi kawezi. Kwa maana hiyo sasa, wewe unaweza ukajiona ni mtakatifu, lakini mbingu zinakujaji. Okay, huyu bwana ni mtakatifu, lakini tulipompa watu wasimamie haya mambo alihalalisha, kama alihalalisha nayo anayapenda. Halo, labda tu alikosa nafasi ya kufanya. Shetani anaenda anamwambia Mungu, huyu labda tu alikosa nafasi ya kufanya. Lakini tunaona moja, mbili, tatu. Hapa Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli, anawaambia viongozi wa nchi, anawapa maelekezo. Kama wewe unakuwa kiongozi wa nchi, hakikisha haya mambo yasiweko kwenye nchi yako. Na hapa ndipo atakapokuhesabu kwamba umefanya vyema. Sikiliza, Mungu, kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Josia. Anasema alifanya vizuri kuliko wafalme wengi wa Israeli. Josia hakupigana vita nyingi. Josia hakupigana vita nyingi katika ufalme wake. Josia alidili na haya mambo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Josia alidili na haya mambo. Josia aliondoa mashoga. Josia aliondoa mahanisi. Josia aliondoa wachawi. Josia aliua waganga. Josia alihakikisha kwamba hakuna mahala pa juu pa mahali pa kuabudiwa katika nchi. Akateketeza madhabahu zao, akavunja mashera yao, akaangusha mahala pao pa juu, akabomoa misingi yao, akavunja nguzo zao, akahakikisha kwamba nchi ni safi. Mungu akamhesabu kwamba huyu bwana amekuja kuja ninavyotaka mimi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo kuna utakatifu wa mtu mmoja, lakini kuna utakatifu wa kiongozi ni wa tofauti. Unapokuwa kiongozi, anza kujihesabu tofauti kwamba mbingu zinakuona tofauti na unavyojiona. Kama mbingu zimekuamini, zimekukabidhi kundi, hakikisha ile kundi unalisimamia ile watakatifu. Sasa afadhali na watu watano watakatifu kuliko kuwa na 5,000 ambayo ni waovu. Sikiliza nikwambie, Mungu anasema leo kuna kitu ambacho tumekisahau. Nikawa naambia asubuhi, leo tunahubiri ujumbe wa kutoa, tunahubiri sadaka. Ni kweli sadaka tunazitaka, ni kweli mafungu tunayataka, ni kweli fedha tunazitaka, lakini leo kuna wazinzi wako viongozi wa kanisa, wazee wa kanisa wana wanawake wanne watano, tumeficha kwa sababu wanaleta mafungu, wanadhamini mikutano, tumewaweka, tumewakumbatia.
Amen. Naam.
Haleluya! Sikiliza, kusudi la Mungu cha kwanza ni utakatifu. Hawa watu watakatifu waseme wewe watakatifu kama baba yenu alivyo mtakatifu. Hakikisha kuna wamama wanaficha vijana wazinzi. Kuna vijana wengine nyumba zao ni madanguro. Yaani kijana ameokoka, kijana mwingine anakuanza anakuambia unaenda halo. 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 Yaani wewe una geto. Si ndio? Una chumba ila wewe umeokoka. Sasa Jumapili ya ushindi si utakuja saa 12 mwanangu niachie geto. Ukasema lakini ni kweli. Ambaye yule demu ambaye ananisumbuaga bana ameniahidi. Amesema yani leo Jumapili yani mwanangu ametiki. Kwa hiyo niachie geto. Yaani wewe umekuja kanisani ila umemwachia jamaa geto. Yule kijana akaingia kwenye nyumba yako akafanya uzinzi, mbingu zinakuhesabu wewe ulishirikiana naye. Kwa hiyo ibada yako yote ya siku ni bure. Ni afadhali ungekaa nyumbani ukaanza kuangua maembe au ukatafuta mapapai na kisu ukaweka na chumvi ukala, kuliko kuja kushinda kanisani, kwa sababu ibada yako yote ni batili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Niwaambie wapendwa, watu wengi wataenda jehanamu na watakapofika kule wataanza kumlaumu Mungu kwamba mimi nilifanya vizuri. Mungu atakwambia no, ulichokifanya unajua siri yako. Na leo tumefika mahala, unajua, ngoja nikwambie, ujasiri wa kukemea dhambi kila siku inapokucha, unaondoka makanisani, unaondoka kwa viongozi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Leo mimi niliwahi kukumbana na shida moja kanisani. Tulikuwa tunajadili kwamba hivi swala la kuvaa suruali kanisani ni sahihi? Sasa kwenye dhehebu niliyokuwa naabudia kuna mahoteli ya kibao. Wengi wanakuja wanapiga masiki toko, lakini wanatoa michango mingi. Wanatoa mafungu. Nakumbuka mchungaji akitokea mlango wa nyuma. Miongoni mwa watu waliowataki ni mimi, kwa nini naongelea masuala ya suruali? Akasema hivi kwamba Mungu haangalii mwili, Mungu anaangalia moyo. Na mimi nikakubali, nikasema huyo mtu anapoamua kununua suruali, moyo wake unamwambia nini? Tukubali kwamba Mungu anaangalia moyo. Unapoenda kununua pensi uje naye kanisani, alafu ukikaa unaanza kuvuta, wewe fikiria, mtu amevaa mwenyewe kimini, amekaa mbele, alafu mchungaji akimwangalia, kama Kwa moyo wake unaangalia Mungu, asingekaa kujiangalia kwamba ni yeye mwenyewe amevaa nguo fupi. Kwamba leo moyo wake unamhukumu na mbingu zitamhukumu kwa jina la Yesu. Lazima tueleze ukweli.
Amen.
Unapokuja kanisani umevaa nguo matiti yako nje, umetengeneza sio mapapai. Mapapai kaonyesha mume wako, sisi huku tunakula maembe. Sikiliza nikwambie. Wakati wa watu wanakuja unapoenda kuichagua hiyo nguo, ulikuwa unawaza nini? Maana hiyo nguo ulichagua kwa ridhaa yako. Ukajua kuna Jumapili, kuna kwenda kanisani. Wakati unainunua, nani alikuwa anakushauri? Ulikuwa na halmashauri yako ya kichwa, shetani mwenzako akikushauri. Kwa hiyo wewe umejipanga kwenda jehanamu. Acha tukueleze, kama unakasirika kwenda zako kwa jina la Yesu.
Hey.
Leo watu wanalaumu kwamba nguvu ya Mungu haishuki. Mungu hawezi kushuka kwenye jamii ya wajinga kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wa Sodoma walikuwa wanatoa sadaka sana mpaka leo kanisa Mungu analisifu, lakini alichoma moto. Kwa hiyo tusiangalie sadaka wapendwa. Kitabu cha Malaki utaona wameongelea Sodoma walikuwa watoaji sana na Gomora, lakini Mungu alipitisha kibiriti cha moto. Kwa nini? Kutoa kwako sadaka hakumtishi Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Samueli wa kwanza amesema hivi, ngoja nikumbuke ni ngapi, 22 ile. Anasema hivi, nipe nani, nipe Biblia.